Tambua kuna mwili, kuna nafsi, yaliyomo moyoni mwake, ukweli wake ni siri yake, mwenendo na tabia zake, fikra zake ni za kwake. Mziwanda umeijenga taswira nami, kwa nini Mziwanda ninaikosa amani tena mimi?
Wewe nitakuua.
Mziwanda sina tena duniani wa kuthamini. Mziwanda maisha yamebadilika kwangu mimi.
Huyu bahati yake ningemuulia hapa hapa.
Oh, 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 oh.
Odi. Odi. We Chuma. Chuma. We Chuma.
Now. Tausi. Ni wewe? Karibu. Karibu. Hii Tausi.
Hey.
Sasa siku mpenzi wangu.
Salama.
Mzima.
Mzima upo?
Ah.
Eh.
Basi karibu.
Asante.
Jisikie huko nyumbani.
Asante.
Subiri basi hapa ingie ndani hapo. Nivae nguo. Niambie mpenzi wangu.
Safi.
Da, nilikuwa nimekumisi.
Mimi pia nimekumiss.
Kweli siku nyingi wewe.
Eh. Da Chuma, nilikumisi nilipokuwa chuo mpenzi wangu.
Hata mimi mpenzi wangu nilikuwa nimekumisi sana.
Kweli.
Kweli.
Sasa ngoja niende maana kaka nimemwacha amelala.
Ah.
Mm.
Sasa haina shida, mimi nipo hapa.
Mm.
Muda wote ukiwa na shida mimi utanitafuta.
Yaani jua kali. Yaani ni mateso kwa kweli. Yaani mwanangu Chiko alikuwepo hapa, alikuwa ananisaidia kila kazi. Yaani nimekuwa napata yani shida kweli mimi jamani. Dunia hii basi tu.
Machi kushikamoo.
Marahaba. Za nyumbani?
Nzuri za kwako?
Salama.
Mama samahani, nimemkuta Chiku.
Chiku hayupo. Njoo kwanza hapa kimvulini tuongee mama.
Mimi nimekumisi sana mpenzi wangu.
Kweli?
Kweli.
Nilikuja kuangalia kumbe bado upo hapa hapa.
Bado nipo hapa hapa sasa tenda.
Sawa. Basi nitakuwa nakuja.
Haina shida, karibu.
Haya, ngoja basi niwahi maana nimemwacha kaka amelala.
Basi haina shida.
Na unanipenda sana, sijui mara ngapi, ila mimi nakupenda sana zaidi ya kile nachokifanya. Na unanipenda sana, sijui mara ngapi, ila mimi nakupenda sana zaidi ya kile nachokifanya. Oh, uba lako tamtam. Oh, mahaba, mahaba yanishihamu. Oh, uba lako tamtam. Oh, mahaba, mahaba yanishihamu. Oh.
Mama, hebu unavyoniambia vizuri kisa nini mpaka Chiku aondoka?
Yaani kisa cha kuondoka hapa Chiku. Tangia ile siku nilimwagiza kisimani, akatokewa na MZIWANDA kule kisimani. Aliporudi hapa, yaani kaja akaamanika, ikabidi nimuulizie vipi MZIWANDA. MZIWANDA kasema atanikomesha. Kesho tukalala siku yenyewe, kesho yake kuamka katoroka kaondoka, na sijui yuko wapi mtoto wangu.
Mamangu, pole.
Yaani bado sijapoa. Yaani hata sielewi nifanyeje. Yaani mimi mwanangu, yaani mimi jamani. Yaani nashindwa sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Mwanangu alikuwa ananisaidia kisimani, ananichotea maji, sasa hivi kaondoka. Sijui mwanangu nampataje.
Ipo hivi mama, usikate tamaa, Mungu yupo. Chiku atarudi na hapa si ndo nyumbani. Atazunguka kote lakini atarudi mamangu, usijali, mwanako atarudi tu.
Ndio. MZIWANDA kaishia kwa MZIWANDA. Yaani anasambaratisha familia za watu hivi mtoto. Yaani nashindwa hata kuelewa kwa kweli. Familia yangu ndani imesambaa, eh? Anti yangu ni hata simuoni humu ndani. Sijui nikatokea sijui vipi, yaani mimi nashindwa hata kuelewa.
Mama, hapo ni swala gumu. Ila jua tu anako hapo atarudi. Hapa ni nyumbani. Nachoona tu mamangu, chukua ndoo kisimani, ukifikiria sana utakonda. Mama, mimi naenda. Haya mama.
Haya, karibu tupo. Ngoja na mimi niende zangu kisimani.
Asante.
Nisubiri tu tuende wote.
Oe.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, umetoka wapi sasa?
Nimetoka kule kwa rafiki yangu.
Yuko rafiki yako ndo kwenda asubuhi asubuhi?
Hey, niliona nisikusumbue kukuamsha.
Kama ungeniambia ningekufanyaje labda. Bwana, hiyo tabia kwa unatoka bila kunipa taarifa sipendi. Sawa?
Haya kaka, sitarudia sawa?
Na alafu mimi natoka kidogo naelekea hivi juu.
Haya, sawa.
Nitarudi baadaye.
Haya.
Ah.
Hisa zipo? Zipo, zipo kibao, utakula ulichopanda. Sasa ni muda wa kufungua kikao. Kwa hiyo Leo tunaanza na waliokopa wiki jana. Watu wote mnatakiwa mliokopa mje kwa mpangilio mwanze kurejesha. Hapa taanza na Pili Masudi, leta rejesho lako. Pili Masudi upo?
Nipo.
Afuatie na Mariamu Abdalla.
Nipo.
Afuatie na Maunda. Onolata. Fatuma Asumani. Jamani tuwaini, tunawahi muda. Apate Tina Deusi. Zubeda Jumbe. Teresia.
Nipo.
Apate Amina Saidi.
Nipo.
Apate Happiness Fanueli. Apate Nuriati. Nuriati ajaja. Apate Rehema Julius. Apate Pili Rajabu. Dainesi Agaya.
Sina.
Una rejesho?
Sina rejesho.
Jamani msitutanie. Leo tunahitaji watu wote muwe na marejesho.
Hali mbaya.
Alafu na mwingine hapa mbona simuoni mtu ambaye alikopa rejesho hajaleta. Hivi nyewe mna utani na hiki kikundi?
Hali mbaya mwenyekiti.
Hali mbaya kwako. Kwa hiyo hao wote waliokopa rejesho una maana watarejesha nini?
Wiki ijayo nitaleta.
Wiki ijayo utaleta. Wakati unakopa ulikuwa hujui marejesho ni ya kila wiki. Kwa hiyo wewe unapokaa na hela mwenzio akope nini?
Kwa najua tu bahati mbaya tokea mwenyekiti.
Sitaki bahati mbaya, sitaki nini. Yaani kwa mtu yeyote ambaye leo hatoleta hela, mguu wake mguu wangu, tunaenda kwake kuchukua vitu alivyoweka zamani. Tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo hapa ndo yaani hapa tunahitajika, ngoja tumalizie hapo. Nimeona bado wawili, Dynasty na mwenzako ambao mpaka sasa hivi hajafika hapa. Mtu anachelewesha marejesho afu kuja aje. Tunamaliza hapa kukusanya, kuandika majina wote tunawafuata. Naomba Hatutaki utalipa.
Utalipa mwenyekiti.
Mwenzangu kama vile zimefumuka fumuka hizi. Sio kwa mara nyingine.
Na sio sana.
Sio sana hapo bwana. Sasa hivi wiki imeisha kabisa.
Utaenda saluni.
Sabuni wapi Nisuke mwenyewe.
Au nikusuke mwenyewe?
Sabuni na ujana ni tofauti.
Usijali.
Basi sawa.
Kweli wake ni siri yake, mwenendo na tabia zake, fikra zake ni za kwake. Mziwanda umeijenga taswira nami, kwa nini Mziwanda ninaikosa amani tena mimi? Mziwanda sina tena duniani wa kuthamini. Mziwanda maisha yamebadilika kwangu mimi. Oh, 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 oh.
Kumbe mapenzi. Sasa subiri nitawaonyesha.
Kama ningejua nisingejaribu kukupangisha moyo wangu, maana nimejua.
Yaani mimi sielewi. Mtu unakaa na rejesho la mtu alafu unakopa umekaa.
Isa zipo.
Isa zipo. Kwani hujui kama Isa zipo? Hujui kama Isa zipo? Kwanza unakuja umechelewa, hujui muda wa kuleta marejesho. Hebu tupe sisi hapa marejesho, unatuchelewesha.
Mwenyekiti,
unasemaje?
Nilikuwa naomba samahani. Pesa nilikuwa nimeiandaa. Mwanangu Njunju kaipitia. Nimemtafuta sijampata.
Nura, hayo ni makusudi. Unajua kabisa una hela, unatujia kwenye kikundi saa 12. Sisi hatutaki kusikia maneno ya kuwa umekosa hela unakuja saizi. Sisi hapa tunachotaka pesa. Hatutaki maelezo. Kwanza sisi hayo mambo ya Njunju kaichukua, Njunju kafanya, sisi inatuhusu nini? Sisi tunachotaka pesa zetu. Uongo wana kikundi? Ndio. Tutakuwa hivyo kila siku tunasikiliza shida za watu? Hapana. Sisi tunachotaka pesa zetu dada.
Nura, kila siku Njunju Njunju, sisi tunataka pesa. Kuna watu wengine wanataka kuchukua pesa hapa. Si unajua Ramadhani imefika. Kila siku wewe tu wewe tu, sisi tunataka hela.
Na ndio maana nikaanza kuomba radhi kwa mwenyekiti.
Unaombaje radhi saa hizi saa 12 eti jamani, huo ni ungwana?
Kila siku anachelewa, mchelewaji sana.
Na kweli
kila siku. Sasa leo tena anakuja tena na habari
tunaenda tu kumfilisi.
Unataka faida zetu na hela za kuchelewa. Umezidi kila siku. Wewe huyo yote tunakusikiliza wewe.
Isa zipo.
Zipo. Hivi nyie wana kikundi, mbona mnakuwaga mna makusudi? Sasa saa 12 kweli ndio mnakuja kuna kikundi?
Samahani mwenyekiti, tulikuwa hatujapata hela ya mwendo kasi.
Samahani ya nini?
Kwa hiyo nikaenda kwa mabiba kukolesha.
Ah, hizo tabia sisi hatutaki. Kama ulikuwa unajua huna hela, kwa nini usiende toka mapema?
Mwenyekiti tusamee, yani mambo magumu.
So hapa hamna kusamee, ni faini, toeni faini. Hapa anayekaa anakaa kuna faini na uweke hela zako hapa. Hiyo tabia sisi hatuitaki ya kuwa mnatujia saa 12. Naomba utoe faini muende mkakae. Na wewe wa nyuma.
Mwenyekiti, samahani, mimi mwanangu alikuwa anaumwa hapa, hapo penyewe nimetoka hospitali.
Yaani nyewe wana kikundi kila siku sababu. Naomba utoe faini. Tukianza kusikiliza kila mmoja hapa tutakesha. Toeni faini mlete marejesho huku.
Mwenyekiti, naomba unisamee.
Mimi sitaki kupigiwa magoti. Magoti kawapigia msikitini au kanisani. Unanipigia mimi ndio nini? Hizi hela ni za wanakikundi, sitaki.
Mwenyekiti,
Nachotaka hela.
nakuomba, ninajua nina rejesho mwenyekiti.
Nimesema hivi, sitaki kusikia hiyo habari. Kwanza hizo pesa ni wanakikundi, mnasemaje? Yaani sisi tunachotaka ni hela zetu na faini. Unachukua hela za watu unataka kudanganya. Hatutaki.
Jamani, yani huyu mwanangu Njunju huyu.
Tena nyanyuka, sitaki mimi marejesho yako, sitaki magoti yako, sitaki. Nachotaka marejesho. Nyanyuka bwana.
Yaani huyu mwanangu Njunju mimi kwa kuniaibisha kiasi hiki mimi. Yaani naaibika hapa kwenye kikoba, hela nimeandaa. Yaani nimeitafuta kwa uchungu.
Bwana sisi hatutaki kelele. Kaa hapo tumalize kukusanya mapato yetu, tukufuate ukatupe dhamana ya vitu vyetu. Hatutaki kelele.
Mwenyekiti, hivyo vitu kumbuka.
Bwana, sitaki kelele, mnatuchanga. Jamani wana kikundi tuendelee na kukusanya.
Asikae bila faini huyo hapa kwenye kikundi.
Jamani, kumbukeni jamani, kuna leo na kesho.
Toa fine. Leo na kesho.
Sijapenda mimi.
Wameshazoea, wameshazoea. Mama Njunju wameshazoea.
Jamani, sio vizuri.
Naomba ukae hapo usubirie tumalize marejesho na hisa zetu, tufuate tukachukue pesa zetu au dhamana ya vitu ulivyovileta. Tukianza kudiscuss tutakesha hapo. Naomba ukae hapo.
Sawa.
Unatuchelewesha bwana.
Sawa. Hapana. Kwa hali hii, huu mwaka wa kwangu.
Ndio uchoke kukopa, ulilazimishwa.
Wewe ukuweza?
Ndio hivyo sasa.
Mnakaa tu mnaongea wenzenu. Hivyo siku yatawakuta na nyinyi.
Oya wewe mwendo kasi wewe ndo mpunguze, mnatuharibia ratiba zetu.
Jamani.
Mama linambira ikibaki kaka kiuno changu
Lakini mwanao mlevi unaweka hela ndani ya nini?
Jamani, kwani mimi nimependa mwanangu kuwa mlevi?
ikibaki. Ya.
Unatembea na
Odi!
Mimi mwenyewe sijapenda kuwa mwanangu mlevi.
Jamani.
Odi! Akina mama wamejazana kama wanaenda kwenye maji. Odi tena. Asante.
Yaani wewe Njunju una akili wewe?
Kumbe mama yangu upo hapo.
Mamangu hapo nakutafuta kwa hamu. Yaani mimi hapa nakaa naaibika pesa za marejesho. Wewe unachukua unaenda kunywea pombe. Hivi una akili gani wewe mtoto wewe?
Sasa sura ya kwanza mama, unajua mimi nimekuja kufanyaje huko?
Yaani unakera wewe. Unakera sana wewe mtoto.
Sawa, sasa nisikize mama.
Nipe bwana hizo hela usikae nisikilize.
We mama Njuju, usimpige, naona mtu kalewa.
Hem, sogea hapa.
Ukimuumiza mbele sisi hatutaki ushahidi.
Hamna mwenyekiti.
Kapiganieni huko, sisi tunataka marejesho hapa.
Inaniuma sana mimi.
Inakuuma ndio mpiganie hapa, sisi hatutaki ushahidi jamani, uongo.
Haya, toa hizo hela hapa.
Sawa. Sawa, mama unanipigaje mbele ya wanawake wenzangu? Eti mbele ya wanawake wenzangu. Mbele ya wanawake wenzako mpaka wananiona mimi kapuku sina hela.
Siri ya ulimwengu ilofanywa jitihada kuficha mboni, mfano wa wingu kuonyesha taswira ya ndani uyaoni. Hii tabasamu limeumbwa kuficha mengi. Natamani kusema ila moyo uneni, ana najua duniani kuna mengi. Natambua kuna mwili, kuna nafsi, yaliyomo moyoni mwake, ukweli wake ni siri ya
Ina maana unioni au? Sina kuuliza, ina maana unioni au?
Nimekuona, kwani shida nini?
Unadharau sana wewe dada. Kwa hiyo hujui ulichokifanya.
Kwa nafikiri siku ile nilivyokukimbia ndo na leo. Sawa.
Unajiamini eh?
Ndio najiamini.
Na sio unijui vizuri. Sasa leo nitakuonyesha.
Nionyeshe sasa.
Mziwanda umeijenga taswira nami, kwa nini Mziwanda ninaikosa amani tena mimi?
Mziwanda, sina tena duniani wa kuthamini. Mziwanda, maisha yamebadilika kwangu mimi.